Kiswahili, kusikiliza na kuongea. Taarifa kupitia vyombo mbalimbali. Kipindi ikiletwa kwenu na Babu Evans. Mawasiliano. Mawasiliano ni hali ya kupitisha taarifa au ujumbe kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Njia kuu iliyotumiwa kupasha ujumbe siku za jadi ilikuwa kumtuma mtu aliyeitwa mjumbe. Kwa hivyo mtu aliyekuwa akitumwa haswa kupasa au kupasha ujumbe alikuwa anaitwa mjumbe. Vile vile mapigo ya ngoma na ishara za moshi zilitumika kupasha ujumbe. Kisha baadaye watu wakaanza kuandika barua na kuzituma kwa njia ya posta. Mawasiliano yalichukua muda mrefu ikilinganishwa na jinsi ilivyo sasa. Katika karne hii ya 21, vipo vyombo mahususi vya teknolojia ambavyo husaidia katika kuwasilisha ujumbe haraka iwezekanavyo. Kuna mifano. Kwa hivyo tazama mifano ifuatayo. Mfano wa kwanza ni simu, jinsi unavyoona kwenye picha. Mfano wa pili ni rununu au rukono, jinsi unavyoiona kwenye picha. Haswa zipo za sampuli nyingi tu. Kisha nyingine ni kipepesi. Kipepesi ni mashine inayotuma na kupokea taarifa, picha au maandishi kwa njia ya simu na kuyatoa kwa chapa. Kwa hivyo inakuja kama ujumbe kisha baadaye inatoa chapa. Kuna tarakilishi, mashine ya elektroniki ya kuhifadhi na kuchanganua taarifa zilizoingizwa, kukokotoa na kuongoza mitambo, jinsi unavyoona pale pia. Kisha kuna wavuti au tovuti, mtandao upatikanao kwenye tarakilishi ambao unawezesha mtumizi kupokea ujumbe wowote anaouhitaji, na pia anaweza kuchagua bidhaa na kuzinunua au kuziuza kwa njia hiyo. Kisha kuna redio. Redio ni chombo kinachopokea mawimbi ya sauti na mtangazaji au ya mtangazaji kupitia hewani na kumwezesha mtu mwingine kuyasikia. Kisha kuna barua meme, ujumbe unaotumwa kwa njia ya elektroniki kupitia tarakilishi iliyounganishwa kwenye mtandao. Kisha kuna nyingine hapa inaitwa runinga au televisheni, chombo cha mawasiliano kinachonasa picha, sauti na maandishi kutoka kituoni. Kisha kuna jingine hapa kinaitwa kipaza sauti. Haswa hiki ni kifaa kinachokuza sauti na kuifanya isikike kwa mbali. Kinakuza sauti na kuifanya isikike kwa umbali. Kisha baada ya kupitia na kusikiliza taarifa hii na kuona vyombo, haswa kuona picha na kadhalika, basi hapo ndio mwisho au ndio tamati, na naomba kwamba kukomea pale. Basi tukutane wakati ujao. Shukran sufufu kwa muda wako.